Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano mafupi na Meja Selemani Semunyu, ni afisa habari wa Lugalo Golf Club, lakini pia ni mdau mkubwa wa masumbwi, ni promoter, huwa anafanya promotion ya masumbwi, na tuko naye hapa leo kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ambayo inakwenda kusomwa siku ya Alhamis, na tuliona bajeti ya Wizara Sanaa, Utamaduni na Michezo ikipitishwa. Labda kama yeye ni mdau wa michezo hasa golf pamoja na masumbwi, ana mtazamio gani kuelekea bajeti kuu ya serikali ya 2024 2025? Karibu.
Asante. Kwanza tunashukuru kwa maana kwamba kama wana michezo nafikiri bajeti ya mwaka huu imekuwa ya namna yake, yani kwa upande tu wa michezo, kutokana na namna ambavyo kumekuwa na ongezeko kubwa la bajeti kutoka bajeti iliyokuwa mwaka uliopita na miaka iliyopita. Lakini focus kubwa ambayo imepelekea kuongezeka kwa bajeti hiyo ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya mpira na ni focus ambayo tunategemea na mashindano makubwa ambayo yanataraji kuja ya mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi kama wadau wa michezo mingine maoni yetu sasa tunatamani na sisi kile kilichobaki kutoka kile kilichoongezeka kutoka kwenye ile bajeti iliyoongezeka ambayo imekuwa moja kwa moja imeelekezwa katika mpira wa miguu, basi sisi wana michezo mingine na sisi tunufaike kwa sehemu kubwa kutoka kwa kile kilichobaki, isije kuwa bajeti kubwa imeelekezwa kwenye soka ambalo ina miradi mikubwa ina miradi mikubwa ya utekelezaji.
Soka, michezo mingine
Sasa hata kile kiwango kidogo ambacho pia kilitarajiwa kwenda kwenye michezo mingine kikakuta tena na chenyewe kikaja baadaye kikamegwa kikaenda tena kwenye soka.
kwenye soka.
Kwa hiyo tunaamini na sisi wadau wa michezo mingine tunufaike na ongezeko la hii bajeti ambayo imetolewa. Kuna michezo mingi ambayo imekuwa ikiletea sifa nchi yetu. Tumeona tuzo zilizopita za wanamichezo. Tumetoa wanamichezo bora wa kike, wa kiume kutoka kwenye ngumi. Kwa maana yake ni wazi kabisa kwamba mbali na soka tunayo michezo ambayo inatuweza kututetea sifa na tija kama taifa letu. Kwa hiyo niombe kwamba matamanio yangu kama mdau, matamanio yetu sisi tulioko na michezo mingine kuacha soka, kwamba sasa hatuwaonei tamaa, wanastahili kile walichopata kutokana na kwamba soka ni mchezo mkubwa sana na umekuwa ukijipatia sifa kubwa duniani. Tunaweza kusema namba 1. Lakini kwa Tanzania namba 2 tunayo michezo mingine kama tuna boxing sasa hivi, hasa boxing ya kulipwa. Ikiwepo mechi kuacha ya Simba na Yanga, watu watafuatilia sana boxing. Kwa hiyo manake tuko nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaamini serikali pia kwa namna ya pekee itaweza kuangalia michezo mingine. Kwa upande wa golf, timu za taifa za golf zimekuwa zikisafiri mara nyingi, wakati mwingine zikishindwa kwenda kushiriki mashindano kutokana na pengine uwezeshaji au wadhamini. Kwa tunaamini serikali yetu itaweza kutupia jicho kwenye upande huo. Lakini kwenye ngumi za kulipwa kumekuwa na uwekezaji kwenye ngumi za ridhaa, hakuna tatizo. Basi kwenye ngumi za kulipwa ziwepo endorsement za serikali ambazo zitasaidia kuwavutia na kuwapa mazingira mazuri wawekezaji waje wawekeze kwenye ngumi za kulipwa. Lakini matumaini na matarajio yetu ni kwamba kuacha ile miradi mikubwa ambayo itatekelezwa kwenye bajeti hii, basi zile fedha zingine zitakazobaki, basi tunategemea na sisi kwenye michezo mingine, basi serikali iweze kuangalizia, lakini pia ile bajeti pia ielekeze zaidi katika hiyo miradi ya uendelezaji michezo mingine ambayo inaweza kutuletea nchi sifa, lakini pia inaweza kutuletea mafanikio makubwa ndani na hata nje. Sio kwamba bajeti kubwa imeenda kwenye miundombinu ya soka, halafu tena na hela ile iliyobaki kidogo au bajeti iliyobaki kidogo, miradi mingi ambayo ikawa inatekelezwa ikawa ni soka zaidi tena kuliko hii michezo mingine. Tunaamini kwamba na sisi tunao mchango katika maendeleo ya michezo hapa nchini, na tunaamini serikali inatambua hilo, na kwa kweli imekuwa ikitupa support, na nina imani na mategemeo yangu makubwa kwamba hivyo hivyo tutaendelea kupata support kubwa katika bajeti hii kwa michezo mingine kuachana pia na soka.
Tuliona bajeti ya AFCON ikiwa imetengwa ya kwake pembeni na serikali, na hii ni kutokana na maandalizi ya AFCON ambao Tanzania tutakwenda kuhost michuano hii 2027, ujenzi wa viwanja na nini. Lakini kwa upande wenu kuna changamoto gani hasa kwenye golf pamoja na ngumi kwa kama mdau? Kuna changamoto gani ambazo unatamani serikali ingeweza kuzitengea bajeti na zikafanywa kazi kama mdau wa ngumi pamoja na golf?
Kwa upande wa golf ni kuziwezesha timu zetu za taifa. Timu ya taifa ya watoto, timu ya taifa ya wanaume, timu ya taifa ya wanawake. Kwa upande wa golf kumekuwa na mashindano mengi ambayo tukipata nafasi wachezaji wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba na tunategemea kwamba katika bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja pia tutapata nafasi kubwa kuhakikisha kwamba hizi timu zinashiriki vilivyo katika mashindano haya mbalimbali. Kwenye ngumi za kulipwa tunategemea tupate endorsement nyingi, kwa maana kwamba inawezekana tusipate fedha kwa ajili ya kuendesha mashindano kwa sababu ya ngumi za kulipwa, na fedha nyingi zimeelekezwa kwenye, na nguvu imeelekezwa kwenye ngumi za ridhaa. Kwa kwenye ngumi za kulipwa tunahitaji kutengenezea mazingira mazuri ambayo yatawezesha wadhamini na wadau mbalimbali kujitoa na kupunguza makali ya uandaaji mapambano makubwa ya kimataifa yatakayotangaza nchi yetu, yatakayotangaza vivutio vyetu, kwa sababu bado tunaamini mabondia kama kina Anthony Joshua na mabondia wengine wakubwa wana uwezo kabisa kuja kucheza ngumi Tanzania na Tanzania ikajitangaza vizuri. Kwa sasa hivi tunakumbuka pambano ambalo lilichezwa Zaire zamani, sasa Congo DRC, ambalo aliandaa Don King na lilimhusisha bondia Muhammad Ali. Limebaki kwenye historia kwamba ni pambano kubwa lilifanya kuitangaza Zaire kipindi kile na mpaka sasa imeibakiza kwenye ramani hiyo. Kwa tunatamani na sisi Tanzania tufikie mahala ambapo mapambano makubwa ya kimataifa yatakuja kufanyika Tanzania, kama ambavyo soka tunafurahia kwa AFCON kuja kufanyika huku, na kwenye ngumi yapo mapambano ambayo yakija Tanzania yana uwezo wa kutupa matokeo yanayofanana na AFCON. Kwa hiyo pia na huku na kwenyewe tunategemea na tunatamani serikali pia itupie jicho ili tuweze na sisi kuonyesha mchango wetu na kutoa mchango wetu kwa taifa letu, na pia kwa support vijana ambao wana vipaji, kwa sababu michezo pia ni ajira.
Kwenye upande wa miundombinu ikoje?
Miundombinu na yenyewe ni changamoto kubwa. Hatuna arena. Kwa hiyo sina uhakika zaidi na kwenye hii ujenzi wa miundombinu kama kutakuwa na hiyo, lakini tulikuwa tumeahidiwa mwanzo kulikuwa na arena ambayo itajengwa maeneo ya Kawe, lakini kuna arena tulikuwa tunategemea ijengwe Dodoma, na nafikiri maeneo kama hayo zilipita ahadi kama hizo. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kupitia hiki ambacho kitapatikana kwenye AFCON, tunaamini zinaweza zikafanyika kandarasi ambazo zikabana matumizi au zikatafuta wazabuni wenye unafuu, basi tukapata na kiarena kidogo, kwamba ikawa na sisi wana michezo mingine, hasa michezo ya ndani, maana kuna basket, netball, tennis na michezo mingine ya ndani ya indoor, tukanufaika kupata walau kiwanja kimoja kutokana na faida ya AFCON, kwa sababu tunaamini uwekezaji ambao fedha imetoka, serikali imetoa kutokana na mapato yatakayokuja kutokana na hiyo AFCON yana uwezekano kabisa yakarudisha hii gharama ambayo serikali imetoa, au serikali ikapata faida kubwa kuliko ile fedha ambayo imetolewa. Hicho tunaamini ndio uwekezaji kwenye michezo. Kwa hiyo tunaamini katika walau basi katika utekelezaji wa hii miradi tukipata hata indoor arena moja, na sisi tuseme bwana, michezo mingine ujio wa AFCON umetusaidia kupata arena. Yes, itakuwa ni vizuri zaidi na tutajivunia. Hata kama itakuwa ni arena ya watu wachache, lakini walau tuwe na arena ambayo kweli tunaweza kujivunia kwamba AFCON imekuja Tanzania, lakini kuja kwake hawa ndugu zetu wa mpira wa miguu umetusaidia sisi wa michezo mingine ya ndani kupata arena.